Niwaase waliopata mafunzo haya yakawe chachu katika maeneo yenu mliotoka, yasiishie hapa. Ukitoka basi ukaonyeshe umepata nini. Mmeshafundishwa mabadiliko ya sheria, basi tuone matokeo kipindi kijacho. Tusione tena sheria zinatumika zile za zamani, makosa yanafanyika wakati tayari mshakuja kwenye mafunzo. Tuone sasa mabadiliko. Tuna vilabu, tuna wanafunzi, basi tuone implementation. Tunaomba mkawe chachu ya mchezo huo.
Kwa majina naitwa Zainab Mohamed Kisengo, ni mkufunzi wa hii kozi ambayo imefanyika hapa mkoani Pwani Kibaha. Kozi yetu ilianza takribani wiki 2 zilizopita, leo ndo tumemaliza. Chui hazai paka. Mimi ni mtoto wa katibu wa kamati ya ufundi wa Chaneta, kwa hiyo ni kitu ambacho ninakipenda, nimekicheza na bado nakicheza. Nimeona si vibaya na mimi kuja kushiriki kwenye kozi. Sasa vijana tujitokeze, tuna nguvu, uwezo tunao, tumesoma. Kwa hiyo vijana wenzetu waliokuwa majumbani wajitokeze.
Kwanza naitwa Mr. Kim Christopher, ni mkufunzi wa mchezo wa netball Tanzania. Mafunzo haya yameanza, niseme kwa mwaka huu yameanza kutokana na mabadiliko tena mapya. INF, wana shirikisho la netball duniani, lina kaida kufanya maboresho ya sheria zake kila baada ya muda fulani. 2016 walitoa sheria 11, ikaja sheria 15. Lakini sasa 2020 wametoa sheria 15, wameleta sheria 13. Lakini ndani yake kunakuwa kuna maboresho mengine ili kufanya mchezo uweze kuenenda wanavyofikiri kwamba utakuwa bora zaidi.
Naitwa Shukuru Mohamed Kiwege, ni kozi coordinator wa kozi hii inaendeshwa hapa Kibaha mkoani Pwani. Lengo kubwa la kuendesha kozi hii kwanza ni kuleta mabadiliko ya sheria ya INF, International Netball Federation. Zilikuwa sheria 21, zikaja 15 mpaka sasa 13. Lengo letu ni kusambaza mchezo huu ndani na nje ya nchi yetu kwa kujua hizo sheria, waamuzi wanapochezesha game zao wajue sasa tuna sheria 13 na sio 15 tena. Lakini pia kuna hawa watu ambao mashindano ya UMISETA na UMISHUMTA kupata watu wenye uweledi ambao wanaweza kufanya mchezo huo kwa wakati.